Yes, kuna jambo ningependa nizungumzie na ni uchungu sana kwa sababu inaumiza wanaume. Most of the men are suffering silently. I've interacted with a few men who come to my office. Sometimes I don't document. Manzi, unapata mwanaume ameoa bibi. Maybe wakati alimuoa alikuwa na kazi, bibi hakuwa na kazi. Kisha mambo yakabadilika, akapoteza kazi, ama mapato yakashuka na bibi yake akapanda. Bibi anaonyesha madharau. Bibi anaanza kuenda out na wanaume wengine. Bibi anaenda anagongewa. Manze, these men wako into depression. Kisha bibi anakuja anamtoroka na watoto, anamwacha kwa mataa. Wanaume wanateseka. My advice to these men, please don't allow yourself to suffer because of a woman who has decided to frustrate and disappoint you. You can always pick it up. Just work hard. Work hard. God is giving you some tests in life. Some, yani anaku put into some trials so that he get to see if you can overcome temptations, kama atakuput into bigger and more trials. Yani ni God tu anakuput into test. So naomba pia kina dada, kama umekipata, kama umeomoka, usiache yule mwanaume ambaye mlianza na yeye. I feel it because there are many men out there suffering. Mwanaume mazee, usicommit suicide. Wengine ana contemplate kufanya suicide, a commit suicide, ajue. Don't kill yourself because this woman amekuacha when you least expect. At your worst, sometimes you just go back to God. Unarudi tu church, unarudi kwa Mungu. Kama wewe ni Muislamu, unarudi kwenye msikiti, omba tu Mungu. Look for someone talk to. Share your story. You might think your story ndio mbaya zaidi, upate huyo mwenzako is worse than yours. Tusijiue wanaume, don't commit suicide. Kina dada, please, kama mlianza na huyo msee mkiwa chini, ile siku utamtoka, that's your downfall. Inaanzanga hivyo. Unaweza pata star yako iletwa na huyo mwanaume. Na pia wanaume, kama ushaomoka, usionyeshe ule mwanamke madharau mwenye alikusimama na wewe. The day unaanza madharau is the day you go down. Usimuonyeshe madharau, mheshimu tu. Ni hayo tu kwa leo, but I'm feeling for men because most of the men you see around wanajiongelesha. Unapata mwanaume kwa barabara anajiongelesha. Mtu alikuwa anang'ara vizuri, anavaa suti, unampata anavaa kama chokora, anafanya kazi, hata morali ya kazi hana. Kumbe kwa nyumba ako na shida, ako na stress. Unajua kuna kitu mbaya kama mwanaume kugongewa. Hakuna kitu mbaya kama mwanaume kugongewa na si mlango. Anyway, I hope hii message mtaishare ifikie kina dada wote, kina mama wote, to stand with our men. Depression is real. Men out there are suffering. Kuna wengine wanapigwa na mabibi zao, kuna wengine hata kwa nyumba waongei. Akiwa nje yani anaomba usiku isifike, akiwa kwa nyumba anaomba asubuhi ifike, aweze kutoka kwa hiyo nyumba, kwa sababu kwenye nyumba yenyewe ni shida. So at this time where we are suffering because of post COVID, those effects ya economy iko mbaya, let's stand with one another. Asanteni.